Familia moja huko Siaya inalaumu hospitali ya rufaa ya Siaya kwa kile wanachosema ni kusababisha kifo cha jamaa yao. Familia ya marehemu Stephen Adinda inasema aliachwa bila huduma kwa zaidi ya saa 3 na kufariki licha ya kukimbizwa kutoka hospitali huko Budalangi. Hata hivyo, usimamizi wa hospitali hiyo umekana madai hayo.
Nje ya hospitali ya rufaa ya kaunti ya Siaya, na familia na jamaa wa marehemu Stephen Adinda bado wako kwenye mshtuko kutokana na kifo chake. Stephen aliungua ghafla siku ya Jumanne jioni na kukimbizwa katika hospitali ndogo ya kata ya Rambwa. Baadaye alihamishwa hadi hospitali ya rufaa ya kaunti ya Siaya kwa matibabu zaidi. Alipofika kwenye hospitali hiyo, familia yake inadai kuwa hakuhudumiwa kwa zaidi ya masaa 3, huku ombi lao la kuwaomba wauguzi wamsaidie likiambulia patupu.
Nilipofika kuanzia wakati huo saa 11 nilipoingia mahali hapa, nimeona daktari akiguza ndugu yangu wakati ndugu yangu ameaga, ndio nikaona sasa daktari anasonga karibu na yeye.
Nikamwangalia, pia yeye akaniangalia, akaanza kuconverse, yani kufanya hivi. Nikasema tena, unajifanyaje mtu wa Mungu, unajifanyaje? Omba Mungu, omba Mungu. Mimi nikaita daktari, daktari kuja uangalie huyu mtu wangu, kuja uangalie huyu mtu wangu. Ananiambia wewe uko na wasiwasi.
Familia hiyo inasema walipofika kwa ambulansi kutoka Budalangi, walielekezwa na hospitali kwenda kununua baadhi ya vifaa vya matibabu vinavyohitajika kwa ajili ya matibabu yake. Waliporudi kutoka kununua vitu vilivyohitajika, walilipa ada ya kumsajili mgonjwa, lakini jamaa yao bado hakupata msaada aliohitaji. Walipomrai daktari mmoja kuwasaidia, alidinda na kusema kuwa zamu yake ilikuwa imekwisha na kuacha pale bila msaada wowote.
Daktari tumempata mahali pale, lakini ameondoka, akasema kwamba amemaliza shift yake ya usiku. Sisi ambao tumeingia saa 11, daktari ametoka karibu saa 1, lakini hakuna jambo lolote ambalo amefanya.
Kuanzia saa 11 hadi saa hii saa 3:30, wakati ambao mgonjwa wetu ameaga, hakuna mtu ambaye amemshughulikia.
Hata hivyo, msimamizi wa matibabu wa hospitali ya rufaa ya kaunti ya Siaya Alex Liech alishtumu familia hiyo kwa kukosa kufuata itifaki sahihi ya hospitali kupata usaidizi wa jamaa yao. Liech pia aliongeza hali ya mgonjwa ilizidi kuzorota na aliaga dunia alipokuwa akipatiwa matibabu. Mary Muoki, Runinga ya Citizen.